Na leo ni siku ya Jumapili, ni mara tu baada ya Sabato kuisha, ndiyo hufata siku ya kwanza ya juma, ambayo katika lugha maarufu ya Kiswahili inajulikana kama siku ya Jumapili. Ni siku ambayo mimi na wewe rafiki mpendwa tunapata wasaa wa kukutana mahali hapa na kuangalia katika mapito ya kale, ndiyo maisha ya wazee wetu wa zamani na manabii na wafalme na mitume, jinsi walivyoishi na kumpendeza Mungu. Katika siku ya leo Jumapili iliyo njema na tulivu kabisa, kwenye mapito ya kale ni mapito ya Mtume Paulo. Paulo mtume ambaye awali alijulikana sana kama Sauli, alizaliwa Tarso, jiji ambalo kijiografia kwa sasa lingepatikana Uturuki. Alizaliwa kati ya mwaka wa 5 hadi mwaka wa 10 baada ya Kristo. Alitoka katika familia ya Kiyahudi ya kabila la Benjamini. Alikuwa Farisayo, ikimaanisha kwamba alikuwa amejitolea sana kwa ushikaji mkali wa sheria ya Kiyahudi. Tabia yake hapo awali ilioneshwa na bidii kubwa kwa imani yake ya kidini. Kwa kweli, kabla ya kuongoka kwake aliwatesa Wakristo wa mapema kwa bidii, kama inavyoonekana katika Matendo 8 fungu la 3, ambapo neno la Bwana asema, Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Ellen G. White pia anaandika na nukuu, Sauli wa Tarso alikuwa Myahudi, si kwa ukoo tu, bali kwa mafungamano yenye nguvu zaidi ya mafunzo ya maisha yote. Ujitoaji wake wa kizalendo na imani ya kidini, ingawa alikuwa raia wa Kirumi aliyezaliwa katika jiji la mataifa, alifundishwa huko Yerusalemu na marabi mashuhuri zaidi na kufundishwa kwa bidii katika sheria zote na mapokeo ya mababa. Hivyo alishiriki kwa kadri kamili matumaini na matarajio, kiburi cha hali ya juu, chuki isiyobadilika ya taifa lake. Anajitangaza kuwa Mwebrania wa Waebrania kwa habari ya sheria, ni Farisayo kwa habari ya bidii, akiliuzi kanisa, kwa habari ya haki iliyo katika sheria, mtu asiye na lawama. Alichukuliwa na viongozi wa Kiyahudi kama kijana wa ahadi kuu, na matumaini makubwa yalitunzwa juu yake kama mtetezi hodari na mwenye bidii wa imani ya zamani. Ni kutoka katika kitabu cha Sketches from Life of Paul, ukurasa wa 10. Hata hivyo, maisha ya Paulo yalibadilika sana katika njia ya kuelekea Damasko, kama inavyosimuliwa katika kitabu cha Matendo 9 fungu la 1 hadi la 9. Alipata kukutana nguvu na Yesu Kristo, jambo ambalo lilimgeuza kuwa mfuasi aliyejitolea. Kuongoka kwake kulionyesha uthabiti wake na azimio lake la kueneza ujumbe wa Kikristo. Tabia ya Paulo ilibadilika kutoka kwa mtesaji hadi kuwa mtetezi mwenye shauku wa Kristo. Alijulikana kwa barua zake zenye ufasaha au nyaraka ambamo alifafanua mafundisho na maadili ya Kikristo. Kuhusu maisha yake binafsi, Paulo alibaki bila kuoa na alijitolea kabisa katika kazi yake ya umishonari. Aliamini kwamba hilo lilimruhusu kukazia fikra huduma yake pekee na kuepuka kukengeushwa kifikra, kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 fungu la 7 hadi la 8. Ila nipendalo ni kwamba watu wote kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyo hivi na huyo hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Malezi yake ya familia hayajaandikwa sana katika Biblia, japo baadhi ya wanazuoni hutoa taarifa kuwa huenda Mtume Paulo alikuwa na familia na alikuwa ametengwa au kujitenga nao kwa sababu ya kuwa mbali nao katika safari zake za utume kwa muda mrefu. Kifo cha Paulo ambacho kinaaminika kuwa kilitokea kabla ya karibu mwaka 64 hadi 68 baada ya Kristo, kilikuwa kifo cha shahidi. Aliuawa huko Roma wakati wa utawala wa Mfalme Nero. Katika barua yake kwa Wafilipi, kitabu cha Wafilipi 1 fungu la 21, anaandika, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida, akionyesha nia yake ya kutoa uhai wake kwa ajili ya Kristo. Umuhimu wa kiroho wa maisha ya Paulo ni wa kina. Akawa mmoja wa watu mashuhuri sana katika Ukristo wa kwanza, akichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya teolojia ya Kikristo kupitia nyaraka zake. Kubadilika kwake kutoka kwa mtesaji hadi mtume aliyejitolea kunaonesha nguvu ya kubadilisha na neema ya Mungu. Mafundisho ya Paulo juu ya imani, upendo na uadilifu yanaendelea kuwatia moyo wa Kristo ulimwenguni pote na kumfanya kuwa mtu muhimu sana katika historia ya Ukristo, akikazia ujumbe kwamba neema ya Mungu inaweza kubadili hata mioyo migumu zaidi. Timotheo wa pili 4 fungu la 7, neno la Bwana asema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ninakushukuru sana rafiki yangu mpendwa kwa moyo wako wa ustahimilivu na uvumilivu hadi wakati huu. Mpaka sasa sina la ziada. Ninakukaribisha tena siku ya Jumapili inayofuata tutakapokuwa pamoja katika kuyachunguza na kuyaona mapito ya zamani, mapito ya wazee wetu, jinsi walivyoishi na kumpendeza Mungu, nasi tukaone njia ipi hasa iliyo njema ambayo tunaweza kuifuata.